ADONAI Gospel TV, the home of hope and faith.
Asifiwe. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambavyo ningependa kuwakaribisha kila mmoja atakayeweza kuweko mahali ametulia, na ningependa kusema kwamba karibu nyote kwa ajili ya mafundisho ambayo ningependa tuweze kufundishana jioni hii ya leo, na ningependa kusema wacha tuanze kwa maombi kabla tujaanza mafundisho yetu. Baba, kwa jina la Yesu nakupa sifa na utukufu kwa sababu ya wote watakaoweza kupokea ujumbe ama haya mafundisho ambayo nataka kufundisha. Umetupa wakati huu jioni hii njema. Nahitaji neema na mkono wako Bwana majeshi, shusha kutoka mbinguni kwa Yesu Kristo. Yeyote ambaye Bwana aliyevunjika tumaini, aliyevunjika moyo, amekata tamaa kwa haya mafundisho, Mfalme Yesu Kristo akainuka tena, ukamsimamisha tena. Yesu wa ajabu, kampe nguvu ya kusimama na kuimarika Bwana. Hatua zake za maisha ambao mtakatifu amefika mwisho na akaweza kuona mkono wako Yesu rehema. Mafundisho haya Bwana majeshi iwe baraka kwa yeyote atakayepata, yeyote atakayeweza kusikiliza Bwana. Bwana Yesu, rejesha tumaini iliyokuwa imeondoka Bwana, na muombee wasikilizaji wote Mfalme Yesu Kristo. Yesu, tenda maajabu na miujiza. Haya mafundisho iwe baraka kwa kila moja. Utakapotenda Yesu, nitasema ni asante. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kwa hivyo watazamaji wangu, na ningependa kusema hivi, karibuni nyote katika mafundisho. Kwa hivyo jioni hii ya leo ningependa tuangalie, tuingie katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 14. Tukiangalia kitabu cha Ayubu 14, mafundisho yetu itazungumzia, itakuwa juu ya ule mtu aliyekuwa amepoteza kitu alikuwa nayo mwanzo na akapoteza. Ulikuwa na kazi na ikaisha, ulikuwa na ndoa na ikaisha, ulikuwa na biashara na ikaisha, ulikuwa na watoto na watoto wakatoweka ghafla, ulikuwa na pesa zikaisha, ulikuwa na mali ikaisha. Hiyo ndicho kichwa cha ujumbe jioni hii ya leo. Kwa hivyo ningependa tuangalie, tufundishe mahali pale tuweze kusoma kwa pamoja. Inasema hivi. Inasema hivi. Inasema hivi. Fungu la 14 Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Maandiko inasema nini? Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena. Ningependa kusema kuzungumza na wewe jioni hii ya leo ya kwamba yako matumaini, yako matumaini, kwani yako matumaini ya mti ukikatwa utachipuka tena. Haya mafundisho yanatufundisha jioni hii ya leo kwamba yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa yatachipuka tena. Huenda kana kwamba ulikuwa na kazi na ikaisha ghafla. Ulikuwa na ndoa ikaisha ghafla. Ningependa kufundisha kwamba kupitia katika neno hili kwamba yako matumaini ya mti ukikatwa utachipuka tena. Nataka kusema hivi, ile ndoa iliyoisha Mungu atarejesha. Ili ulikuwa na ndoa na ikaribika, ulikuwa na ndoa ikabomoka, ulikuwa na ndoa ikaanguka, ningependa kusema hivi, itachipuka tena. As long as uamini kwa Kristo, as long as uamini kwa Bwana, as long as uamini kwamba Mungu anatenda, na kama unaamini useme amen popote uliko. Nataka kusema kwamba hivi, yako matumaini. Wakati mwingine shetani anaweza ingilia ndoa, wakati mwingine shetani anaweza ingilia biashara, wakati mwingine shetani anaweza kufuata wewe kwenye kazi yako. Shetani anaweza ingilia kwenye kazi unayofanya na ukapata kwamba kazi ikaharibika, ukapata kazi ikafika mwisho. Lakini leo ndio sababu kwamba Mungu amenituma na hii ujumbe kwamba utakaposikia ujumbe hii na kisha hatimaye uweze kuamini, nataka nikwambie kwamba kazi yako itarudi, biashara itarudi, ndoa itarejea, chochote ambacho ilikuwa imefika mwisho itarejea kwa jina la Yesu Kristo. As long as uamini ya kwamba yako matumaini ya kwamba chochote kwa mikono yake ilikuwa imeharibika, chochote ulikuwa umenyang'anywa shetani, chochote ilikuwa imebomoka, itarejea tena, na useme amen popote uliko. Maana uanze kuhesabu kutoka leo utakapoweza kupata ujumbe hii ambayo unaopeana mahali hapo kwamba chochote ambacho shetani alikuwa amechukua kwako kitarejeshwa na Bwana tena. Chochote ambacho shetani alikuwa amechukua kitarudishwa na Bwana kwa imani.
Sema amen popote uliko, maana Mungu atakufungulia milango, atakurejeshea hiyo ndoa, atakurejeshea biashara, atakurejeshea hiyo kazi, atakurejeshea kila ambacho hizo pesa ambazo zilikuwa zimeibiwa. Amini tu na Bwana atatenda. Kila chochote ambacho kilikuwa kimechukuliwa na shetani kitarudi kwa jina la Yesu Kristo. Maana maandiko yanasema kwamba yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, wala machipukizi yake hayatakoma. Angalia kwako ni nini ambacho kimefika mwisho. Nataka nikueleze kwamba usikate tamaa. My sister, usikate tamaa. My brother, usikate tamaa. Popote uko, popote umetulia, una mawazo mengi, mawazo imekusonga mpaka unaona kana kwamba hakuna njia tena mahali pa kupitia, hakuna mahali pa kupenya tena, yako yameisha, yako unaona kwamba sasa hakuna mahala pa kupenya. Nataka nikutie moyo nikwambie kwamba yako matumaini ya kuwa mti ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, wala machipukizi yake haimaanishi kwamba hapo ndiko mwisho umefika, hapo ndiko mwisho wa maisha kusonga mbele. Maisha yako yatarejea, kila ambacho kilikuwa kimechukuliwa kitarejeshwa na Bwana, kwa sababu kuna njia. Nataka nikueleze kwamba wakati ambavyo uko katika safari ya maisha inakuwa ni vita vya kiroho, na shetani hawezi kufurahia wakati ambavyo unapoweza kuendelea. Shetani hawezi kufurahia wakati ambavyo una biashara. Shetani hawezi kufurahia wakati ambavyo una ndoa. Shetani hawezi kufurahia wakati ambavyo unajenga nyumbani nyumba, ukaanzisha nyumba ikagwama, ukaanzisha nyumba ukafikisha kiwango fulani, nyumba yako imegwama, licha kwamba uko na pesa, lakini unapofikiria, unapowaza kufikiria kwamba jinsi ya kwenda kujenga, unapata roho inachoka, unapata roho inafika mahali inakataa, uelewi kwamba ni nini hasa inachofanyika. Ni kwa sababu shetani aliinuka, na ndio sababu nasema kwamba yako matumaini. Nataka leo na mimi nimekuja jioni hii ya leo nikwambie kwamba yako matumaini, hiyo nyumba utamaliza, hiyo nyumba utakamilisha, hiyo nyumba itajengwa, hiyo ndoa ambayo imefika mwisho, hiyo ndoa imeharibika, itarudi tena jinsi ambavyo ilivyokuwa iko. Biashara ambayo uliyoanzisha na ikaisha, hiyo biashara itarejea. Hiyo kazi ambayo umesimamishwa nayo, hiyo kazi ambayo ulipata barua, hiyo kazi ambayo ulisimamishwa ghafla, nataka kusema itarudi tena, itarejeshwa na Mungu tena. Hizo pesa ulipata na hizo pesa zikaisha kwa njia ambayo ya kutatanisha, ambayo wewe uelewi kwamba ni nini kilichotendeka. Nataka nikueleze kwamba itatendeka. Bwana atakurejeshea kazi, maana yako matumaini. Nataka nikueleze kwamba usikate tamaa, usione kana kwamba maisha imekuwa ngumu, huoni mahali pa kupitia, lakini nataka nikwambie kwamba yako matumaini. Nataka uamini, na kwa muda usio mrefu nataka kazi hiyo iweze kurejea, nataka biashara iweze kupika, nataka biashara yako iweze kurudi, nataka ndoa iweze kurudi, nataka hiyo nyumba ambayo ilikuwa umeanzisha ikafika kwenye lindo na ikasimama. Nataka kila ambacho kilichoweza kusimamisha, nitaomba mahali hapa, na kisha Bwana ataweza kuing'oa na kuiteketeza na kuharibu kila chochote kilichokuwa kimesimama mbele kukuzuilia wewe. Nataka uamini tu, maana maandiko yanasema kwamba machipukizi yake wala machipukizi yake hayatakoma. Nataka niseme kwamba yale ambayo mwanadamu ama shetani alikuwa amekiweka na akasema kwamba hakitaweza kuendelea, haitakoma. Hiyo nyumba haitakoma kujengwa, hiyo nyumba haitasalia mahali pale. Maisha yako ya kukaa bila ndoa haitasalia mahali pale. Kazi kusimamisha hautasalia vivyo hivyo. Kazi Mungu atarejesha na utaitwa kazini, utapigiwa simu, utapata barua, mtu utatumiwa, utapigiwa simu kwa jina la Yesu Kristo. Hautasalia vivyo hivyo bila kazi, utapata kazi, nyumba utamaliza, ndoa itarejea, chochote ambacho shetani alishika kitarejea kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kusema napomalizia kwamba amini tu popote uliko. Naitwa Apostle Austine Omunyinyi. Kanisa letu linapatikana maeneo za Embakasi, Tasia, Makuti. Na wakaribisha nyote, na wakaribisha nyote. Ukiwa unatoka Makuti, ukiwa unatoka maeneo za Tasia, ukiwa unatoka maeneo za Bisenta, maeneo za Donholm, Embakasi East. Ukiwa huenda unataka kucommunicate na mimi au kuzungumza na mimi, nitakupa nambari ya simu 07 00 82 09 12. Piga hiyo simu, utacommunicate na mimi. Ikiwa kuna jambo lolote unataka kuzungumza na mimi, unataka kujua mambo ya kiroho, kuna kitu inakusumbua, usikose kunipigia simu. Nipigie simu, tutawasiliana na wewe na kisha hatimaye nitakuambia jinsi utakavyosaidika na Mungu atakusaidia. Kuna jambo lolote, maana sitasema yote, ambayo inakusumbua, pigie simu ya Apostle Austine Omunyinyi.
Napatikana hapa, nakutana watu kuanzia Tuesday mpaka Saturday. Kanisa letu siku ya Sunday huwa tunaanzisha ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 6 na dakika 40. Na wakaribisha nyote. Ukiwa na support yako, ukiwa na sadaka yako ya 100, 200, 300, 400, 500, 1000, unaweza kutusupport kwa sababu ya programu hii. Mtapeana kwa hiyo account 07 05 17 71 15. Nitarudia tena, ukitaka kutuma kwenye pochi la biashara ni 0705 1771 17. Sadaka yako ifanyike kama jinsi Bwana alivyoitisha kwa Abrahamu. Sadaka yake akasema, nitolee ndama ya miaka 3 na mbuzi wa jike miaka 3, kondoo wa dume miaka 3, hua moja na mwana njia moja, vitu vitano. Abrahamu hakushindana. Kwa sadaka yako Mungu akurejeshee na akutetee na akupiganie. Na usikose kunipigia simu na kukaribisha na ngojea simu yako. Ile neema na ile anointing Mungu amenipatia, nataka Bwana afungue. Aidha we ni mgonjwa, umegonjeka mpaka daktari amekuwa confused, amechanganyikiwa. Wakati mwingine unaishiwa na damu mpaka unakosa kuelewa kwa nini damu imeisha. Damu inaisha, unaongezewa tena. Damu inaisha, unaongezewa tena. Piga hiyo namba ya simu, tutapatana wewe. Kuna magonjwa ukipimwa hospitali, magonjwa hayapatikani, lakini ni mgonjwa. Piga hiyo namba. Ni Apostle Austine Omunyinyi, na wakaribisha na Mungu atakuponya. Be blessed in Jesus name. Mungu akubariki sana.